بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, sherehe zilizofanywa wepesi katika haia ya Abi Daud, na leo tutakuwa katika beti yake ya saba anaposema, anasema walaisa bimauludin walaisa biwalidin, yani Allah yeye si mwenye kuzaliwa wala mwenye kuzaa. Laisa bimauludin, si mwenye kuzaliwa, wala walid biwalidin, wala yeye mwenyewe si mzee, si mzazi ambaye yeye aliozaa, yeye hakuzaliwa wala yeye hakuzaa. Walaisa lahu shabhun, na wala hana yeye Allah tabaraka taala mfano, yani mathilun wa nadhir. Taala almusabbah, amekuwa juu na ametukuka yeye mwenye kusabihiwa, mwenye kutukuzwa na kutakaswa na kila kitu, mwenye kutakaswa na kila kasoro. Kai munazzahu min kulli aibin wa naqsin, ni mwenye kutakaswa kutokana na kila kasoro na upungufu. Almausufu bikulli kamalin, tena mwenye kusifika kwa kila ukamilifu yeye Allah. Walaisa lahu shabhun taala almusabbah, yeye mwenye kutakaswa na kila kutoka kasoro, aibu, na anasifika na ukamilifu tu. Sharh anasema fi hadha albayt, katika beti hii tuliyosoma sasa hivi, raddu ala almu'tala, kuna majibu kwa mu'tala walmumathala. Yani mu'tala wale ambao wenye kukataa baadhi ya sifa za Allah, wakasema Allah hasifiki na sifa hizo, wanazikataa kabisa, wanasema hawazini. Mumathala wale ambao wenye kufananisha, wanasema sifa hii Allah nayo, lakini kafanana na viumbe vyake, kwa sababu nao wana sifa kama hii. Kwa hiyo ni raddu kwa wao, na majibu ni kwa wao kauli hii. Wanasema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja tu. Tena Allahu samadu, Allah yeye ndiyo mwenye kukusudiwa, yasmaduhu al-khalaiq, yani viumbe vyote vinamkusudia yeye Allah tabaraka taala, ndiye mwenye kukusudiwa. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, na wala hajazaliwa. Kwa hiyo yeye hana mzee wala hana mtoto. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana yeye Allah mfano wa kitu chochote, yani hakuna yeyote ambaye amefanana na yeye Allah tabaraka wa taala. Suratul Ikhlas. Fi hadha, anasema fi hadha raddu ala jamii almubtilin, katika maelezo haya ya Sheikh hapa na hadithi hii ni majibu kwa kila wale ambao wenye almubtilina, wenye kubatil, mabatili, watu wa batili wale. Fihi raddu ala alyahudi, raddu ala alyahudi, kuna majibu ya kuwajibu mayahudi wa nasara na manasara, warafidha na marafidha hawa, mimman yasubu Allahu mimman yantasi yunasibu lillahi bilwalad, katika wale ambao wanamnasibisha Allah kuwa na mtoto, ya kaulihim, kama kauli yao waliposema Uzairu ibn Allah wal Masih ibn Allah. Hawa ni Mayahudi na hawa ni Manasara, wanasema hivyo Sura Tauba. Uzair ibn Allah wanasema Mayahudi, na Masih ibn Allah wanasema Manasara, na wanasema maneno haya. Sasa hivi wanaitwa Wakristo hawa, wanasema maneno hayo hayo na wao. Sura Tauba ya 30. Wafihi vile vile raddu, kuna majibu ala almumathala, wale ambao wenye kufananisha, alladhina yumathiluna Allah bikhalqihi, wale ambao Allah wanamfananisha na viumbe vyake. Wanasema Allah anasifika na sifa hii, lakini kafanana na viumbe vyake. Basi kuna majibu kwa wao vile vile, sababu Allah akasema huwa Allahu ahad, kwanza ni mmoja, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahadu, na wala hana mfano wa kitu chochote. Kwa hiyo utavyosema vyovyote, Allah ametakasika na hicho, kinyume na vile alivyojisifia yeye mwenyewe ukaleta wewe, basi Allah ametakasika nacho hicho, hasifiki na kitu hicho, na sifa hiyo hasifiki nayo.
Anasema wa kulluhum, kwa hiyo vile ni raddu ala almumathala alladhina yumathiluna Allah bi khalqihi, ni majibu vile vile kwa wale ambao wenye kufananisha, ambao wanamfananisha Allah na viumbe vyake. Kama makauli ya Wayahudi waliposema hapo yadullahi maghlula, vile vile wamesema mkono wa Allah umefunga. Yani maghlula maana yake hautoi. Allah akasema laanahumullah, Allah amewalaani taala. Wa qawli almumathala, na vile vile maneno ya wenye kufananisha min hadhihi al-umma, katika umma huu wote wanaofananisha na Allah basi wamejibiwa yadullahi maghlula. Ni Suratul Maida hiyo ya 64. Vile vile waraddu ala man yumathilu al-makhluqu bil khaliq, na vile vile ni majibu kwa wale ambao wanamfananisha viumbe kwa kiumbe wao, kakauli nasara, kama maneno ya Masara, almasihu ibnullah, kwamba Masihi ni mtoto wa Allah. Surati Tauba hiyo ya 30. Wa kulluhum, na wote hawa wanasema ni kafaratun, ni makafiri, biijma'i salafi, kwa makubaliano ya wema waliotangulia. Wa minhum almumathalatu alquburiyya, na miongoni mwao ni hawa ambao wenye kufananisha, ambao watu wa makaburi hawa, alladhina yasifuna almaqburin, wale ambao wanawasifia watu waliokuwa katika makaburi, wanaoita wenyewe mawalii, bisifati albari subhanahu, wanawasifia kwa sifa za Allah, Allah aliyotakasika. Allah ametakasika, sifa zake ametakasika na ametakasika, hawezi kufanana na kitu chochote, lakini wanawasifia wakamuona na uwezo, watawaona watu wa makaburini hao wana uwezo na wana sifa kama ambazo anasifika Allah tabaraka taala. Mumathalatu alquburi hawa. Qawlu wa qawluhu, qawli yake aliposema walaysa lahu shabihu shabhun, qala taala laysa kamithlihi shay'un. Aliposema hakuna, hana yeye shabihu, kama katika beti tuliposoma kula shabhun taala almusabbah. Kwa hiyo Allah anasema laysa kamithlihi shay'un, hii raddu ala almumathala, vile vile ni majibu kwa wale ambao wanaofananisha. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Shura hii raddu ala almu'tala, hii ni raddu kwa wale ambao mu'tala. Mu'tala ni watu ambao wanakataa sifa hizo, wanaweza kusema Allah hana mkono, Allah haoni, hakuna sifa hiyo kwa Allah. Kwa hiyo mu'tala maana wanazikataa sifa za Allah, hawazitaki. Kwa hiyo ni majibu kwa wao vile vile hayo kwamba yeye samiul basir, maana yake anasikia anaona. Sasa wewe ukisema hayaoni, haya maneno yako wewe umemuona Allah. Hii mwenyewe kashasema anasikia na anaona. Surati Shura hiyo. Waqala ta'ala, na vile amesema Allah ta'ala, hal ta'lamu lahu samia, je, unajua kwake yeye kwa jina hilo la Allah yupo mwingine aliyoitwa jina hilo? Yaani ambao anafanana na yeye Allah, ana jina kama lake yeye, yupo? Ai la mathila lahu wala musami, yani hana mfano wewe wala hakuna yule aliyoitwa jina ambalo linafanana na jina lake yeye Allah. Anasema hal ta'lamu lahu samia, je, unajua kwa jina la Allah yupo aliyeitwa mwingine yote yule? Hakuna. Ai la mathila lahu wala musami, wala hakuna mwenye kuitwa jina ambalo linafanana lake Allah tabaraka taala, hayupo. Hii darasa yetu itaishia hapa, bado haijaisha inshallah. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema almusabbah, qala taala subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah amesema subhanahu, ametakasika yeye Allah wa taala, na ametukuka, amekuwa juu, amma ameepukana na yale ambao yasifuna, wanaoyasifia, yani wanaoyasema wao, wanamsifia Allah, ama ameepukana nayo hayo, ametakasika, asifiki na sifa kama hizo. Al-Maida, Suratul Maida. Fanazzaha nafsuhu an wasfi haulai almulhidin, basi Allah ameitakasa nafsi yake mwenyewe kutokana na hawa ambao mulhidina aljahilina, wale ambao wenye kupingana na Allah, tena aljahilina walikuwa wajinga, bi'udhmati llahi ta'ala, walikuwa wajinga utukufu wa Allah, hawajui ukubwa na utukufu wa Allah ta'ala. Walillahi almathalu al'a, na Allah mwenyewe amesema, na Allah ndo ana mfano wa juu kabisa. Sura An-Nahl aya 60.
Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye Allah ndiye alikuwa juu, tena yeye ndio mtukufu na mkubwa. Surati Shura aya ya 4. Darsa yetu hapa itaisha insha Allah taala, itakuja katika beti yake ya 8 tena wanakuja kwa waqad yankuru al-jahmiyyu hadha. Tutakuja kuisoma darsa hiyo katika darsa ifuatayo. Tumesoma hapa walaisa bimauludin walaisa biwalid, yeye si mwenye kuzaliwa na wala yeye hajazaa. Walaisa lahu mshabhun, na wala hana ambacho mathilu mfano nadhiru kinachofanana na yeye. Taala, ametukuka yeye, almusabbah, tena mwenye kutakaswa kutokana na kila aibu na kasoro, mwenye kusifika na kila ukamilifu wa sifa kama ukamilifu Allah tabaraka wa taala. Darsa yetu itaishia hapa biidhnillahi taala, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo kama kesho, siku nyingine yote Allah tupowafikisha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.